Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuko katika dakika za lala salama, na kuna swali ambalo nilikuwa nimemuuliza Mheshimiwa Miruka na pia Mheshimiwa Wanyonyi alikuwa anataka kumsaidia. Hili swali ambalo limeulizwa pia na Wakenya, ni kipi hiki ambacho kilikuwa kimeharibika sana kwamba rais alihitaji kumleta Raila kwenye serikali yake ili kutekeleza ahadi zake za kampeni, na miaka miwili alikuwa sawa?
Unajua,
Kwa nini ni huu wakati ambapo ameona kwamba anapenda amani?
wacha nikukumbushe kidogo. Ukumbuke vizuri sana, kulikuwa na gap between the president and the deputy president. Hiyo ndoa yao ilipoanza 2022 ilikuwa sawa na ilikuwa inamelemeta, kila mtu alikuwa anaipenda. Lakini walipokuwa wanakaa pamoja, maybe katika utendakazi hawakuwa wanaelewana. Uliona kila siku naibu wa rais ako kivyake na president ako kivyake. Now the climax of all these things ilikuwa Gen Z protest, the finance bill 2024. Ukumbuke hiyo siku vizuri, Riggy G alikuwa Mombasa, ana point fingers kwa president and is the deputy president. Baada ya kuita president wakae watafute jibu moja, waongee kitu moja, yeye ako pale na huyu ako pale. Now, as if I was the president, lazima ning'ang'ane kutafuta how can I stabilize this government. That's why Raila alikuja ndani. Raila is mtu mnampenda sana siku hizi sababu ni Mkenya mzalendo mwenye anapenda nchi. Sababu gani? Raila aliona mbele sana akasema wacha ni sababu president amenitafuta, wacha nikae chini tuongee naye tuone hii serikali tuendesha aje. Hakuna mwenye alifukuza Riggy G. Riggy G angekaa hapo saa hii ingekuwa, ngoja ngoja kidogo, saa hii ingekuwa the best government ever because iko na Raila
Lakini mlimfurusha.
Kuna
opposition, iko na president na iko na Riggy G. Hebu asima watu wote wakikaa pamoja saa hii nchi ingekuwa aje? Sababu political problems you're having. If Raila comes this side, one must run away. Now Riggy G is the other side, forming his own cocoon for the next government, which you don't know what will happen.
2036.
But all in all, Raila alikuja kusaidia Kenya iendelee mbele.
Wajua Makapombe, matatizo ya kisiasa yanahitaji kusuluhishwa kisiasa. Uzuri wa Raila Odinga katika kura tulipokwenda alipata kura zake zaidi ya milioni 5. Hao ni Wakenya ambao wanawakilisha kote nchini. Naye vile vile William Ruto akapata kura zake zaidi ya milioni 6 ambao vile vile ni Wakenya. Tumetekeleza wajibu wetu katika miradi ya kiserikali, lakini kuna matatizo mengine ya kisiasa, kwa mfano ya kikabila, lazima yasuluhishwe vipi? Kisiasa. Raila hakuingia kwa serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu Rais William Samoei Ruto ameshindwa kutekeleza wajibu wake. Anatekeleza kikamilifu, lakini kwani wale Wakenya wengine hawastahili nao kuwa katika meza ya maamuzi? Kama itaaminisha tulete kiongozi, na si Raila Odinga, yeyete yule akae meza moja kwa manufaa ya taifa la Kenya kwa ujumla, kuna makosa gani? At the end of the day, Raila kuwa katika kukaa meza moja na Rais Ruto haiwazuii hawa wabunge kufanya kazi yao ya oversight.
Wacha nikukumbushe Mwanaisha, jambo ambalo wacha tu nikukumbushe Mwanaisha, hili suala Wakenya wamesema mara baada ya nyingine kwamba sio maswala ya kikabila.
Mimi nakumbuka kitu ya kwanza,
Wakenya wenyewe wanahisi kwamba hawana ukabila, na wakati wa protest za Gen Z ilikuwa kwa sababu wanahisi kwamba bunge halijatilia maanani kile ambacho Wakenya wanasema. Kwa hivyo kumleta mtu mmoja kwenye serikali haimaanishi kwamba matatizo yetu yameondoka, na hivyo ndivyo Wakenya wanasema. Sio kwamba viongozi kuungana ndio inaleta amani. Wakenya bado wanaumia na wangependa kujua sasa Raila yuko ndani ya serikali, kuna wale viongozi ambao mheshimiwa wenyewe anasema they were donated to government, experts donated to government. Hiyo itabadilisha vipi yale masuala ambayo Wakenya wanalalamikia? Kwanza, makato ya shamba wanasema yako juu sana, hii 2.75%. Makato ya housing levy ambayo yamekuwa pia kizungumkuti 1.5%. Hizi taxes zingine ambazo Wakenya wanasema wamelemewa, wale wengine ambao kuna biashara imebidi wafunge biashara zao. Sasa wao wanataka kujua haya mambo yatasuluhishwa kivipi. Hawataki kujua nani yuko kwa serikali na nani hayuko kwa serikali.
Vile
Mheshimiwa Wanyonyi alikuwa ameanza.
naona kitu ya kwanza, wacha tuangalie nyuma kidogo. Wakati sisi tulikuja kama opposition that time, and Raila was leading protest in the streets. The government came out with a lot of force and they crushed us and we stepped back. Then after some time, these young fellows now, young Kenyans came out, the Gen Zs. And these young Kenyans now are raising almost similar issues that we raised.
But now they were raising them in a different spectrum. Now the government reached a point when these children now are increasingly mobilizing and coming on the street in large numbers. The government panicked. And when the government panicked, the president had to look for a solution. I remember the first statement that the president made when those protests were on the streets. He was fuming. But the following day, he retracted from what he had issued and now started speaking like he's addressing the issues that these young people are raising. And those issues that are the ones the president came out and promised that now the government will have to form, is going to look into forming a government representing all interests in Kenya and the issues that the Gen Zs had raised. And some of these things that he tried to address is he dissolved his cabinet, reappointed it with now including members from the opposition, particularly from the ODM. Naona sasa ilipofika pale ndio akaanza kuongea na leaders of opposition. It's not just Raila Odinga he spoke to. He spoke to Kalonzo, he spoke to others also. But I don't know where it reached that now at the end it is Raila who became the player, not these other ones. Unaona, sometimes those are issues that I cannot answer here because I was not privy to the discussion that went on mpaka ikafikia penye ilikuwa imefika. Lakini mimi nafikiria hiyo ndio ilikuwa matarajio, na rais alipromise wa Kenya ya kwamba anaenda kuunda kamati, because one of the problems those Gen Zs were raising was the ministers were too arrogant, they were not listening to Kenyans, they are not delivering, and many other issues. So he reacted by dissolving the cabinet and now reappointing a new cabinet.
Nafikia kujibu swali yako Mashimo, umeuliza vizuri sana kulienda aje, na ni lazima rais angehitaji Mheshimiwa Raila ndio afanye ile mambo ambayo inafaa afanye kikatiba na ile mambo ambayo aliahidi wa Kenya. Ya kwanza ni kwamba wakati rais alifanya what I call political gamble, hiyo ni risk aliamua tu because kukosana kwa viongozi ni kawaida. Sisi tunajua kwamba pia Rais Uhuru Kenyatta na Ruto wakati alikuwa DP, si ati walikuwa, tunajua kulikuwa na mizozo, shida kidogo kidogo kuanzia 2015, lakini Rais Uhuru akasema hapana, for the sake of this country wacha tuendelee na Rais Ruto. So tunge hope ya kwamba pengine mambo ingeendelea vizuri katika, lakini akafanya gamble ya kuondoa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na after kuondoa, sijui alikuwa amefikiria pengine ameondoa mtu binafsi, lakini mlima yote kama 90% ikasonga. So akaanza kuona vile alikuwa amesema ya kwamba atakuwa pale na Mheshimiwa Gachagua na milioni kama 7, amebaki peke yake kwa sababu akaona milioni kama 6 7 za mlima zimeenda. So lazima angetafuta mbio sana kiegezo ya kuja kumsaidia. Lakini sasa wakati ule ule Raila akapoteza AU na pia koti ikasema ODM ndio majority, akapanic because lazima sasa angeshikilia. Na I can tell you today, saa hizi ile mambo yote unasema 10 si mambo 10, hiyo 10 hakuna. Ile iko hapa ni kushikilia Mheshimiwa Raila Odinga, amuombe na hope ya kwamba atamsaidia mpaka 2027. I can tell you today, kuanzia hii mambo yote ikifanyika, Mashirima, mwananchi wa kawaida hakuna mahali yako, hakuna mambo ya service delivery na performance, ni siasa ya 2027. I can tell you because najua ya kwamba for delivery to happen in the situation ya political venye unaiona hapa, hakuna, inapotea mbele kabisa. Maendeleo ikiona siasa mbaya, toxic politics inapotea kwa dirisha. Hii ingine sasa ni siasa ya kujaribu kuleta watu no.
Daktari, toxic politics. Na yeye yuko katika msururu wa toxic politics.
That's what I'm saying. Alafu nikwambie kitu moja Mashirima.
Part and
Hakuna,
Is part and parcel of
parcel of the problem.
no, I'm just saying, no, sasa mimi niko hapa, nimejibu swali hapa.
toxic politics.
Kwa hivyo sasa venye iko sasa, utaona ya kwamba Mheshimiwa Ruto lazima ashikilie Raila kabisa usiku, mchana, saa 7 jioni, a make sure ako pale. Na sasa anachukua nusu serikali. That means ya kwamba saa hizi tuko hapo, Prime Minister ndio hiyo, the speaker sijui kama ataenda, tunasikia, ya National Assembly, mawaziri wanaongezwa zingine, ma PS kama 16, machairman wote.
Hiyo ni ile propaganda ambayo toxic politics anazungumzia, ndio hiyo.
No, because Raila amesema kama unanihitaji vitu zangu ziko kwa meza.
Amesema wapi? Yuko hapa.
I can tell you.
Raila alisema ni kiongozi wangu.
Hizo you don't need
Yuko hapa, muulize jamaa ODM yuko hapa.
Hayo ni mambo ambayo hayajathibitishwa mpaka
Kijana wenu
haijadhibitishwa.
Sisi,
amesema no, yuko hapa.
Hizi vitu 10 hizi bado
yafanyike,
Niliongea Riggy G,
tuiongelee.
no, but we cannot,
Sawa.
ndio tutajua, lakini
Pushing
Sasa nasema hivi, mwananchi
kwa sasa
falsehood hapa na watu wa ODM wako hapa.
anauliza hivi Mashirima.
Dr.
Raila
Mbai, Dr.
Mwananchi Mwananchi anauliza hivi.
Mbai has been dismissing
He has been dismissing me mambo ya Riggy G.
that is bringing propaganda. But he's also now churning propaganda.
Mwananchi anauliza hivi. Hizi pointi 10.
Wajua Kapombe,
Daktari Mbai.
Hizi pointi 10, hizi pointi 10 hazihitaji, pointi 10 hazihitaji because ziko kwa katiba.
Daktari Mbai, Haya maswala bado hayajafanyika.
Hiyo haiendi.
Ingekuwa tayari tumeona
Tutakuja kuiongelea.
Na ushahidi.
kwamba mawaziri wengine wamewekwa, ndio sasa tunaweza kuzungumza.
Sawa. Tutakuja baadaye basi.
Lakini kwa sasa hivi ni dhana.
Ni analysis ile alianza. Tuna dhana.
Uko na dhana, sio kwamba ni kitu
Ana dhana.
Very good, tuna dhana. Sorry, hiyo Kiswahili mzuri sana.
Haya, dakika moja moja
Ni dhana.
Maliza.
kila mtu aweze kuwa na kauli yake ya mwisho. Nianze na Mheshimiwa Tim. Hizi ahadi zinazotolewa zinaweza tekelezwa kwa njia gani ili Mkenya ahisi kwamba hadanganywi?
Hizi ahadi ambazo zinatolewa na rais, nafikiria yeye ndio kiongozi wa serikali. Nafikiria kabla atoke nje a make any pronouncement, lazima awe ameangalia, ameuliza waziri fulani mwenye anahusika ama idara fulani ambaye anahusika, hii kitu tunaenda kuimplement hapa inawezekana? Kuna pesa? Kama hakuna pesa tutafanya nini? Ili aweke hiyo hati. Na kama hiyo itatimiza, itamaanisha ya kwamba rais ameongea bila ku information. Lazima akiongea nafikia ako na information, na hiyo information lazima ifuatiliwe na ile idara ambayo inahusika.
Aha, Mheshimiwa Miruka.
Ahadi za rais lazima zitimize. Number one, wacha afanye kitu tunaita mid-term review. Aangalie mahali ametoka, ameahidi nini, kuna challenge gani, a make sure every promise yenye ameahidi wa Kenya itimie. Number two, communication team yake i pull up his socks. Inatakikana ichunge sana ni kitu gani president anasema, because chochote president anasema kutoka kwa mdomo wake Wakenya wanakichukulia kabisa.
Mwanaisha.
Mimi naambia Wakenya wawe macho, wasikubali kubebwa na baadhi ya wanasiasa ambao wanajua shibe hawajui njaa. Katika ahadi za rais, katika katikati ya awamu yetu ya kwanza, tunaendelea kutekeleza kwa kiwango kikubwa, na ishara zipo na ushahidi upo. Affordable housing ipo, SHA ipo, fertilizer ipo, ajira ipo, pesa mfukoni zipo, mikopo midogo midogo ipo, lakini ni mwanzo tu. Ushirikiano, msishiriki wanasiasa ambao kila kukicha wanajitafutia makuu kuwapotosha kwa manufaa yao wenyewe. Kwa hivyo jamani, kuweni macho, sio yote anayekwambia ni rafiki ni rafiki yako. Wengine wanakuchimba kwa chini kwa manufaa yao, wewe unaendelea kuchomeka hapa juu. Na ni wengi na tumewasikia.
Asante Daktari Mbai, Daktari Mbai.
Asante sana. Mimi ningependa niseme ya kwamba kila Mkenya kila mahali analipa kodi na ako na haki ya maendeleo. Either president ata visit pale ama hata visit, maendeleo inafaa ikuwe kila mahali na system za serikali processes zikuwe ziheshimiwe, because hizo ndio zinaendelea mbele. Kenya hakuna ukabila, ni viongozi wachache wanataka kusema kuna ukabila ndio wafinyilie watu wengine. Kila watu wanapendana na shida hazijui kabila yote.
Asante sana Daktari Mbae, Mwanaisha Chidzuga, Mheshimiwa Tim Wanyonyi na Mheshimiwa Alpha Miruka, asanteni sana kwa kuungana nasi leo.
Ikiwepo kiongozi wako.
Jumbe ni nyingi, nadhani nitawapatia tu tukimaliza muweze kusoma mjue kabisa Wakenya wanasema nini. Mtazamaji, kwa wewe pia asante sana kwa kuungana nasi kwenye Sema na Citizen siku hii ya leo. Tukutane kesho panapo majaliwa. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia mchana mwema.